Nimesikia tena sauti ya Mungu ile ile inaniambia nikakamilishe pale, niendelee pale nilipoendelea kufungua watu na kuwaonyesha tuko katika giza kiasi gani. Mimi nimeorodhesha, nimeweka wazi, nimezungumza habari ya kina Mwamposa, nimezungumza habari ya kina Bitsuguye, nimezungumza na habari ya kina nani hawa, nimezungumza na habari ya kina Geordev, nimezungumza habari za kina Bushiri, nimezungumza, wapo wengi, nimezungumza habari za wapo manabii na wachungaji wengi ambao wako kinyume na injili ya kweli ya Kristo. Sasa hususan katika kuwataja majina, nimetaja wako kinyume na Kristo, hawako tu kinyume na mimi labda ambao labda waliniataki kile kipindi, lakini nimejaribu kuchukua conclusion ya kuzungumza kwamba hawa ni maagenti wa shetani 100%. Nikizungumza habari ya Geordev ni agenti wa shetani. Lakini pia wengi wananifahamu kama mtumishi wa Mungu aliyokoka toka Freemason. Nadhani kuwa pia hizi nazo zinawapa impact watu wengi kuweza kuelewa kupitia njia hiyo. Kwa hiyo kila mmoja amenifahamu kupitia tukio fulani ambalo Mungu ameruhusu niweze kupitia.
Leo tena tuko na mgeni wetu hapa ambaye tunamwona mbele. Hakika vitu ambavyo anavizungumza na vitu ambavyo anavyoongea vimetushangaza zaidi kidogo, tukasema lazima tuongee naye na tupate mawili matatu kutoka kwake kiroho na kiulimwengu zaidi. Kwa mimi namfahamu mtumishi Pascal, lakini yeye zaidi atajitambulisha majina yake zaidi na wasifu wake hapa hapa Foxe TV, ataongea vitu vingi zaidi. Wao nyie ambao labda mumfahamu, lakini mtamjua zaidi jinsi anavyoongea hapa, jinsi pointi zake. Nadhani mtapona kiroho na kimwili zaidi. Mtumishi, habari za sasa?
Njema sana, ubarikiwe sana ndugu mtangazaji. Kwa wale ambao wanatufuatilia katika chaneli ama katika TV hii online, majina yangu ninaitwa Mwinjilisti Pascal Cassian. Wengi wananifahamu kama mtumishi wa Mungu ambaye nimepitia changamoto nyingi. Wengine wameanza kunifahamu hapa juzi kupitia changamoto ya ajali ambayo nilipata katika kipindi cha nilikuwa natoka kuhubiri kule Kigoma, kama nilivyokuwa nafanya ziara ya kufanya injili katika nchi ya Tanzania yote. Kwa hiyo Kigoma ndio ilikuwa sehemu ya mwisho katika kuimaliza kuizunguka mikoa yote ya Tanzania kwa ajili ya kuipeleka ujumbe wa injili ambao Kristo alivyoniokoa. Kwa hiyo pale shetani aliniataki kwa njia ya manabii na mitume wake ambao wapendi niendelee kusema ukweli namna ambavyo wameweza kulipotosha kanisa. Kwa hiyo waliniataki usiku pale kwa natoka Kigoma pale. Kwa hiyo nikapata ajali ya kuvunjika paja, katika paja pale na goti likawa limetoka, kiuno kikavunjika, kibofu cha mkojo kikawa kimepasuka ndani ya tumbo, utumbo mdogo ukawa umemwaga damu nyingi sana, ukakatika katika pia vipande vitatu, mkono pia napo ukawa umevunjika kidogo upande wa bega, mpaka kupelekwa nchini India kwa msaada wa Mheshimiwa Rais akiwa wameshikamana na mkuu wa mkoa Mheshimiwa mstaafu Makonda, na pamoja na wananchi wote wa nchi ya Tanzania na dunia kiujumla ambao waliweza kupigania sana uhai wangu. Kwa hiyo wengi walinifahamu kupitia tukio hilo, lakini wengine ambao wameanza kunifahamu ni kupitia mashindano ya Bongo Star Search mwaka 2009 ambapo nadhani kwamba ndio chanzo cha watu kunifahamu kupitia Bongo Star Search katika mziki, mashindano ya kusaka vipaji vya uimbaji. Mimi ni miongoni mwa washindi kutokea Mwanza, Tanzania, na wengi wananifahamu kama kipindi hicho nilipata mtoto nikampa jina la Rita, hususan kupitia jina la jaji mkuu Madam Rita. Kwa nadhani wengi wananifahamu pia hapo, lakini pia wengi wananifahamu kama mtumishi wa Mungu aliyokoka toka Freemason. Nadhani kuwa pia hizi nazo zinawapa impact watu wengi kuweza kuelewa kupitia njia hiyo. Kwa hiyo kila mmoja amenifahamu kupitia tukio fulani ambalo Mungu ameruhusu niweze kupitia, na kwa sababu Mungu ndio anayeruhusu na kutuandaa Sisi ambao ametukusudia katika ulimwengu huu, na kila mmoja duniani ana makusudi ya kufanya jambo la kimungu. Sasa Mungu anapokukusudia jambo anakutengeneza kwa namna yeye anavyotaka. Kwa hiyo ndivyo Mungu mimi alivyonitengeneza kupitia matukio mbalimbali, na historia yangu kidogo inasisimua hata kwangu pia. Huwa ninakaa chini na tafakari, hivi ndiye mimi ambaye nimepita kote huku na hapa nilipo, na sijui mbele ninapokwenda ninapitia kitu gani. Kwa hiyo kiufupi, nadhani wengi wamenifahamu kupitia sekta hizo mpaka hapa, nadhani watakuwa wamenielewa vyema zaidi. Mungu awabariki sana. Naam.
Haya mtumishi, sisi tunafurahi leo kuwa pamoja na sisi hapa na tunatumaini tutajua vitu vingi sana kutokana na mambo ambayo yametokea kwa nyuma, labda huenda labda mwanzo hukuwahi kuyafunguka, lakini leo kwa sababu umekaa vizuri na huko stable kabisa na unamwamini Mungu na una nguvu. Sasa tunataka tufahamu kitu kimoja. Tunaanzia kwenye hivyo vipingamizi ambavyo vilikuwepo huko Kigoma wakati unarudi. Ukasema watu hawapendi ukweli ambao unauongea, na mpaka sasa hivi unaongea huo ukweli, bado unaushikilia ukweli wako. Ukasema kuna manabii na roho za kishetani ambazo zilikuwa zinakunani. Sasa tunataka tufahamu zaidi, funguka vizuri, ni manabii wa aina gani na roho gani hizo za kishetani ambazo ulikuwa umeziona zimekunyemelea mpaka ukapata ajali?
Hususan ni kuhusu maisha ambayo nimeyaishi wakati niko sijampokea Yesu, yani baada tu ya kuwa mtu maarufu katika nchi ya Tanzania na East Africa. Unajua shetani hamtafuti mtu ambaye hana kitu. Shetani anatafuta mtu mwenye kitu. Yani na mtu ambaye hampi stress shetani hawezi kumshambulia shetani. Kwa hiyo shetani anashambulia watu ambao anajua hawa wanampa stress, wamebeba kitu ambacho kitapiga ufalme wake. Kwa hiyo nimeishi maisha hayo katika kumtumikia baada tu ya kuwa Bongo sasa chini, nikatoka huko Bongo sasa. Kwa hiyo yale ambayo nimekuja kuyaeleza ni yale mengi ambayo nimeyashuhudia kwa macho na kuyaona, ambapo ninazungumzia sana juu ya imani danganyifu ambazo zimekuwa zimeinuka, yani sasa zinaigiza kuwa zenyewe zinamhubiri Kristo. Ni maagenti wa shetani ambao shetani ameinua katika ulimwengu huu. Kila nchi shetani ameinua, amepandikiza maagenti, mawakala wake nchi mbalimbali Afrika na Ulaya. Shetani ametandaza mtambo wake wa maagenti. Tukiangalia katika nchi ya Tanzania, ninaoona wapo manabii na mitume na hata wachungaji na hata waimbaji ambao pia wamejicommunicate katika ibada za mashetani, yani nguvu zao, umaarufu wao, vitu vingi ambavyo wanavitumia vinaambatana na nguvu za kipepo. Lakini kwa ulimwengu huku watu wanapokuwa wanatazama wanahisi kuwa ni watumishi wa Mungu, kwa sababu vitu wanavyovifanya vinafanania kana kwamba vinatokana na Mungu. Shetani amewavaa, lakini shetani kwa sababu anamjua Mungu na nyenzo za Mungu anazitumia nini, kwa hiyo anawavika uwezo ili kutumia lile vazi la kitumishi, lakini sio watumishi. Kwa hiyo ndio manabii na roho hizo ambazo zilinishambulia pia wakati natoka pale Kigoma kuhubiri. Kwa hiyo ndio nikapata ajali ya gari. Kwa hiyo ni kwa sababu ya ukweli ambao nimeendelea kuhubiri na kuuchambua baada tu ya Kristo kuniokoa katika mitego ya giza, kutoka katika kuabudu katika imani hizo za giza. Sasa ninakuja kudhihirisha yale ambayo nimeyaona na mengine ambayo Kristo mwenyewe aliyazungumza, kwa sababu Biblia ni jicho la kila Mkristo kuanzia mwanzo wa ulimwengu mpaka mwisho wa ulimwengu utakavyoelekea. Kwa hiyo hatuna kitu kigeni ambacho tutaambiwa tutabiliwe kitu kigeni kwamba ni kitu kigeni tutabiliwe, hapana. Kwa hiyo ninachozungumza ni kitu ambacho Kristo pia alikitabiri, lakini ninazungumza
Mtumishi, labda ungekutudokeza kidogo, ni nyimbo za aina gani ambazo sio za mcha Mungu? Yaani ni watu wanaimba kwa ajili ya kumtumikia Mungu lakini haziendani na matendo, wana roho za kishetani. Ni nyimbo aina gani, labda na wasanii wa kina fulani, labda tungependa kuwafahamu, na manabii wa aina gani?
Kuhusiana na nyimbo, tukienda kwenye upande, tukizungumzia tu kwenye swala la kumtumikia Mungu, Swali lako linaelezea juu ya yani manake limelenga juu ya utumishi ulio feki na uzungumzia. Na maanisha kuwa zipo nyimbo nyingi za kipepo ambazo shetani ameziingiza ndani ya kanisa, hususani kwa waimbaji. Unakuta mtu anaimba singeli. Sasa ukiimba singeli, chimbuko la singeli ni nguvu za giza, ni ibada za mashetani kule, wanaimba kule. Sasa singeli sio mziki ambao utaweza ukamshusha roho wa Mungu. Singeli ni mziki ambao ni wa kipepo kabisa 100%, na huu mziki umeletwa katika nchi ya Tanzania kupitia chombo kimoja cha EFM, ambapo EFM imesupport sana mziki huu, imesupport sana EFM kwa njia ya kutambulisha mziki huo na kuintroduce katika TV, na ukapata power sana hapa katika nchi ya Tanzania na ukapewa impact kubwa, na mwisho wa siku ukaonekana kuwa ni mziki ambao ni unafaa na vijana, kwa sababu wanatafuta fursa, wameingia tayari, wamefata huko na lakini support mkubwa alikuwa ni EFM. EFM amepromote mziki sana ambao ni mziki wa kipepo. Lakini kwa upande wa dunia kule wao wana haki ya kufanya, lakini pia EFM hawana kosa la kupromote huo mziki. Kosa ni lile ambalo linaonyesha kuwa kutumika kwenye ibada, kutumika kwenye makanisa. Kwa hiyo ndio ugomvi wa Mungu na wanadamu ambao wameharibu imani kuchanganya na giza. Kwa hiyo ndio ninachozungumza. Sasa unapozungumza na kufundisha ni kwa sababu wanasema kwamba mziki uliibiwa. Ni lugha za kipepo tu kwamba mziki uliibiwa, kwamba Mungu unaweza kutumia mziki wowote ule. Sijui kama unanielewa vizuri. Unaweza ukatumia mziki wowote ule ili mradi umeweka nini. Mziki wa Injili unajulikana, lakini ukiuchanganya na mziki wa kidunia kama singeli, ni mziki wa kidunia na chimbuko lake nimelielezea sana kwenye mikutano yangu, kwenye masomo yangu. Kwa hiyo hususan watu unapowaeleweshea ukweli hawataki, kwa sababu ni fursa ya kuingizia pesa. Sasa Mungu na masuala ya kidunia ni vitu viwili tofauti, kwa sababu nuru na giza haviwezi kuchangamana pamoja. Kwa hiyo ukweli ni kwamba mziki wa singeli ni mziki wa kipepo, ambapo wachungaji nao wame naweza nikasema wamewehuka kwa sababu ya kuendana na sera za muovu katika ulimwengu, kutaka kulifanya kanisa lifanane na dunia na dunia ifanane na kanisa. Sasa na wachungaji nao kwa sababu tayari wameacha injili na misingi yao, wanatafuta hela, wameingiza hiki kwa sababu wanasema wengi wape, lakini Mungu hana wengi wape. Mungu amesema hivi, itakuwa hivyo. Umenielewa? Nuru na giza haviwezi kuchanganyana. Mziki wa injili unajulikana ni wa injili, mziki wa dunia unajulikana ni mziki wa dunia. Yaani hata kama ukiusikiliza tu utakuonyesha tu mwenye roho wa Mungu atatofautisha tu, lakini hana roho wa Mungu hatatofautisha. Lakini nataka nikwambie kwa sisi ambao tumeishi katika maisha hayo, tunazungumza na watu wanielewe wanaponitazama hapa. Mimi sijawa crazy na sijawa punguani, ila watu walio rohoni watakuwa wananielewa, na wengine wanadhani natafuta kiki kuliko watu wanavyofikiri. Yaani mimi ningeliweza kukaa huko ningetafuta sana, ningekuwa bilionea mkubwa sana hapa Tanzania. Sasa ni kama angenigusa hata wakina Diamond, wakina Harmonize, sijui umaarufu ambao ningekuwa nao hapa Tanzania nadhani ningekuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo unapoona mtu anajaribu ku comment kitu fulani kwa kukupinga, kukutukana kwa njia mbalimbali, anasema anaona kana kwamba unaongea kitu haukielewi. Kwa hiyo pia hiyo unamwangalia kwa sababu najua ni watoto wa giza, wana wa giza ambao ni wafuasi wa giza. Kwa hiyo ni vigumu kukuelewa. Kwa hiyo mimi nimeendelea kufundisha na kuwaelewesha watu kwamba tuache kuchangamanisha injili na giza, nuru na giza vichangamani. Lakini pia hata katika mziki wa hip hop tunaona katika mziki wa hip hop hakuna changanyiko la injili na mziki wa hip hop, kwa sababu kila kitu ambacho unachokisikia kina chochote unachokisikia katika ulimwengu huu kina maana nyuma yake. Hakuna mziki wa hip hop kwenye gospel, hakuna. Hakuna. Na nimefundisha masomo yangu kwenye YouTube TV yangu channel pale, utaona nimefafanua sana habari ya milango ambayo shetani ameitengeneza, ameitupa ndani ya kanisa. Hip hop ni mziki wa kipepo.
kabisa, ambapo sasa hivi nao umeruhusiwa tayari wachungaji wenye ugonjwa wa kiroho, nasema wana mapepo wameuruhusu, na wanasema mziki aliupoteza, aliuiba shetani, kwa hiyo tunaurudisha. Lakini ni mziki wa kipepo, na shetani amekaa kule na ajenda zake ametengeneza, na watu tayari wanaotumia, na tayari anawaambukiza roho za kipepo, na watu wamechanganyikiwa, wakina mama wamechanganyikiwa. Kwa hiyo ibada haijamalizika, watu wana mapepo tu, hawana roho wa Mungu tena, wana mapepo tu. Yaani ukiangalia sasa hivi makanisa mengi yanayosema makanisa ya kiroho, makanisa mengi ni ya mashetani. Yaani watu wanaabudu na mashetani, watu wanaabudu na mapepo. Ndio maana yani ukianza kuhubiri watu wameshaanza kulipuka mapepo. Na wengi
Baadhi ya manabii wanasema usifuate matendo yangu, au baadhi ya wachungaji wanakuambia usifuate matendo yangu, fuata neno.
hakuna andiko linalosema kwamba yani eti fateni tu matendo ya wale watumishi wanaohubiri neno, msifate maneno yao wafate neno wanalo, si ndivyo unazosema? Unajua hizo ni lugha za kipepo. Unajua shetani anajaribu kutengeneza vimada fulani vya kijingajinga hivi ili kulipozesha neno la Mungu. Neno la Mungu linabaki pale pale. Yaani hatuangalii kwamba huyu neno gani limekuja. Unajua hayo ni maneno tu, ni kwa ajili ya kujitengenezea. Sikiliza, Biblia inazungumza mtawatambua kwa matendo. Sasa tunawezaje sasa huyu kumuelewa hilo neno analolizungumza? Ndio anaweza kanena neno lile lile, lakini ili tumjue huyu ni sahihi lazima tujue matendo yake, kwa sababu lazima, hakuna sehemu ambapo kuna yani hakuna mti ambao ni mzuri ukatoa mbegu mbaya. Umeona vizuri? Mti mzuri utatoa mbegu nzuri. Umeona vizuri? Kwa hiyo katika harakati za kusema kwamba tutazame neno analolizungumza lakini tusitazame matendo yao, hiyo ni no. Biblia inasema mtawatambua kwa matendo yao. Kwa hiyo hatutaweza kutofautisha nuru na giza pasipo kujua kanuni ya Biblia imetuambia tunawatambuaje? Tunawatambua kwa matendo yao. Sasa ukisema kwamba muangalie neno langu tu ila msiangalie matendo yangu nilivyo, hapana. Amesema kwamba mtawatambua kwa matendo yao.
Na ulizungumza kuhusiana na manabii hao ambao labda walikufanyia mpaka ukapata ajali, ulisababisha mpaka ukapata ajali. Ni manabii wa aina gani tunataka tufahamu, na kwa nini walisababisha? Yani umeshasema ni kwa sababu gani walisababisha hivyo, kwa sababu ya ukweli wako. Tunataka tufahamu ni manabii wa namna gani, yani matendo gani ambao tunasema hawa manabii, kwa sababu sasa hivi kuna manabii wengi sana ambao wanaibuka, mpaka kuna wafalme.
Ngoja nikuelekeze kitu, na mimi nimefundisha sana na watu nimetaja mpaka majina.
Tufahamu.
Nimetaja mpaka majina. Nadhani hapa katikati wakati natoka Malawi, nilikuwa natoka Malawi kwenda kuhubiri Injili. Wakati nimetoka Malawi, unajua kwa muda mfupi nilikuwa sihubiri Injili kama hii. Na toka nitoke India, watu waliona kama nimekaa kimya tena. Na watu hawachi kuzungumza. Unajua katika ulimwengu wa leo, utende vyema watakusema, unyamaze watakusema, uwe una hela utasemwa, ukiwa na pesa utasemwa. Kwa hiyo ulimwengu huu unatakiwa kujua Mungu anataka nini ukitende. Sasa niliponyamaza sikuhubiri tena, wakasema huyu naona nguvu za soda yule, yani nguvu za soda, wamemnyosha wale manabii, hawezi kurudia tena. Umeelewa vizuri? Lakini nataka nikwambie, mimi sifanye jambo kwa msisimko wangu ama kwa jitikati zangu za mwilini ama zile ni hobby tu ambazo zinanifanya niongelee hapa. Sikiliza nikwambie, ninazungumza, nimezungumza. Ndio maana Kristo wakati natoka pale Malawi nilipokea tena sauti nyingine, ile sauti ambayo waga naisikia, kwa sababu mimi naijua sauti ya Mungu. Niliacha kuzungumza hapa kwa sababu nilikuwa nasikiliza sauti ya Mungu iniambie tena wapi maana nilikuwa nimekomea hapo mpaka nikapata ajali kupitia ile injili, kwa hiyo nikakomea pale. Kwa pale ambapo nilikomea, Mungu sasa akanitaka tena. Sasa wakati nimetoka mwaka 2022 mwezi wa 12 kuelekea kabisa kuanza mwaka. Ndio maana wakati kama watu wanafuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii, wakati natoka Malawi niliposti hapa nikamwambia jamani, nimeisikia tena injili. Nadhani niliposti sana. Tena niliposti niko njiani, niko Malawi. Natoka Malawi kuhubiri injili pale. Nikawaambia nimeisikia tena injili ile ile. Nimesikia tena sauti ya Mungu ile ile inaniambia nikakamilishe pale, niendelee pale nilipoendelea kufungua watu na kuwaonyesha tuko katika giza kiasi gani. Kwa hiyo nilipost, na kweli nilipofika hapa Dar es Salaam nyumbani kwangu, kwa sababu mimi nyumbani kwangu kuna studio, kuna nini, kila kitu.
Unajua mimi nimejitengenezea mazingira ya kila kitu na project, yani nina vitu vyote, production ya audio mpaka video. Kwa hiyo nimevitengeneza pale ili kusudi Bwana nasubiria tu Bwana ananipa ujumbe gani niupeleke kwa ulimwengu kutokana na teknolojia ya ulimwengu iliyopo, kwa sababu sasa hivi ili uwaguse watu tunatumia pia mitandao ya kijamii, tunawaokoa na kuwafikia watu wengi. Sasa kwa hiyo ndio maana nikaja kwa kuzungumza na Mungu akaniambia sasa unatakiwa kwenda kusema na usikwepeshe sasa maneno. Kwa hiyo nimezungumza pale, nadhani nimezungumza baadhi ya mitume na manabii na nimefesi majina. Kwa mfano kama ule wimbo wangu ambao nilianza nao unaitwa Waachieni Watu. Waachieni Watu. Nimezungumza na watu. Sasa nimezungumza, sasa nikisema manabii nadhani ni manabii wengi. Siwezi kusema tu kwa manabii ambao nimewataja katika majina, lakini nimetaja majina kupitia mahubiri yangu na wengine ambao nimetaja kupitia nyimbo zangu. Sasa nimetaja, lakini pia nimetaja kwa njia ya matendo wanayoyafanya, na ndio manabii hao ambao wamekuwa kinyume na mimi, wamefanya vitu hivi na kusababisha majanga kama haya. Kwa hiyo nimetaja sana, nimetaja na nimetoa ishara za kuwatambua sana kwa undani, hata wale wachungaji, kwa sababu ninapozungumza manabii sizungumzii tu manabii peke yake, kwa sababu Biblia inaelezea inaposema manabii watajitokeza. Manabii, unajua neno nabii kwa sababu ni neno ambalo linaogopwa katika imani ya Kikristo. Sasa jambo la mwisho ni kwamba ninapozungumza hata wachungaji wapo ambao wachungaji ambao walifanya vitu kama hivyo ambavyo vilikuwa wanafanya hata sasa hivi wanafanya vitu viko kinyume na Mungu. Kwa hiyo nimetaja pia hata wachungaji nimetaja. Kwa hiyo mtu ambaye anayenifuatilia mimi, mtu ambaye anayetaka kuokolewa, mtu ambaye anamtafuta Mungu kabisa na uzima wa milele, ambaye ananifuatilia mimi, kama kweli anamhitaji Mungu wa mbinguni, akinifuatilia mimi, naamini kabisa kwamba kama Roho wa Mungu yuko ndani yake ataokolewa. Yaani kitu ninachokifundisha mimi, kama kweli anamtafuta Kristo, anatafuta uzima wa milele, sitaki nimwambie nifuatilie mimi, ila tu ajipe muda anifuatilie mimi. Asiuzibe ubongo wake kwamba amefundishwa kitu fulani. Aruhusu ubongo wake anifuatilie mimi vizuri, alafu achukue na Biblia yake na kile ambacho nakifundisha na yale ninayoyazungumza ayachakate kwenye Biblia, kwa sababu Biblia ndiyo kipimo cha kunipima mimi kwamba ni nabii wa uongo, ni mtumishi wa uongo, ni pandikizi kama watu wanavyoniita. Lakini nataka nikwambie kwamba hivi mimi nimeorodhesha, nimeweka wazi, nimezungumza habari ya kina Mwamposa, nimezungumza habari ya kina Bitsuguye, nimezungumza na habari ya kina nani hawa, nimezungumza na habari ya kina Geordev, nimezungumza habari za kina Bushiri, nimezungumza, wapo wengi, nimezungumza habari za wapo manabii na wachungaji wengi ambao wako kinyume na injili ya kweli ya Kristo. Sasa hususan katika kuwataja majina, nimetaja wako kinyume na Kristo, hawako tu kinyume na mimi labda ambao labda waliniataki kile kipindi, lakini nimejaribu kuchukua conclusion ya kuzungumza kwamba hawa ni maagenti wa shetani 100%. Nikizungumza habari ya Geordev ni agenti wa shetani. Umeelewa vizuri? Mimi sikizungumza kwa sababu gani? Biblia haiwezi kuficha kitu, tutawatambua kwa matendo yao. Sasa kama Geordev anazungumza habari ya kitu kinaitwa Biblia, anasema Biblia ni kitu ambacho hakiaminiki aminiki. Umeelewa vizuri? Ilipita inapita kwenye changamoto nyingi, ilipita kwenye sekta nyingi, vizazi na vizazi. Kwa hiyo ina maana walioandika Biblia walichukua wakaunganisha vikaratasi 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 karatasi. Kwa hiyo Biblia hiyo yenyewe haiaminiki, manake yeye misingi ya imani yake yenyewe haiamini, haieleweki. Kwa hiyo ni Mkristo ambaye tunampima kupitia Biblia ambayo haiamini yeye, manake hayuko kwenye imani ya Ukristo. Kwa hiyo ni pandikizi tu katika Tanzania hapa kwamba Biblia inasema hivi, kila amuonaye Mungu, yani ukimuona Mungu umefanya nini? Umekufa. Si kama unaelewa vizuri mtumishi wa Bwana. Ukikutana na Mungu au na Yesu Kristo ana kwa ana, face to face, umekufa. Kwa hiyo ishara ya kumtambua, mtawatambua kwa matendo na vitu ambavyo wanavitoa. Anazungumza Nabii Geordev, anazungumza kwamba alikutana mwanzo wa kupewa injili yake, akakutana na Yesu physically. Yani kama hivi tunavyoongea mimi na wewe Mtanzania, kama wewe mtangazaji kwamba hapa, yani wewe ndio uwe Yesu sasa unaongea na mimi physically hivi. Lakini Biblia inasemaje? Yule ni Mungu, kwa sababu Yesu kwa imani ya Kikristo, sizungumze kwa imani ya Muislamu. Muislamu atanielewa hapa vizuri. Nazungumza kwa imani ya Kikristo kwamba ukikutana na Yesu, sababu sisi kwetu Yesu ndiyo Mungu, na ndivyo ilivyo, ni Mungu. Kwangu mimi Yesu ni Mungu. Sasa Geordev anazungumza kwamba alikutana na Yesu, maanake amekutana na Mungu ana kwa ana, wanaongea hivi. Sasa niambie, Musa mwenyewe alililia muone Mungu ili amuone amtambue kwa sura, lakini Mungu alikataa akamwambia uwezo kaniona. Na Musa, na Mungu akamuonyesha tu kisogo, hakumuona sura. Umeona vizuri? Sasa huyu ananiambia kwamba waliongea na nani na Yesu physically ana kwa ana kama tunavyoongea. Ni muongo 100%, tena ni muongo kabisa, tena ni muongo. Geordev ni muongo, ni pandikizi la shetani 100%. Yaani mtu anayenitazama hapa lazima aelewe. Kama kuna watu wanaendelea kumwamini Geordev kwa njia ya hizo pesa, pesa hizo shetani ana nguvu na atazitumia sana nyakati hizi. Nimezungumza sana bila kupepesa macho. Mimi nimezungumza hapa bila kujali kwamba kutakuwa na kifo, bila kujali kwamba nitauawa, bila kujali labda nitafungwa, bila kujali Ninapozungumza nazungumza neno linavyosema. Tuko kwenye nyakati za mwisho na shetani atatumia kila aina ya vishawishi, na vishawishi vyenyewe sio vidogo. Unajua shetani, unajua watu wanaposomaga kwamba shetani atakuja na nguvu kubwa akikokota kanza, wanadhani kwamba atakuja na mtu kumpatia simu au kumpatia labda shilingi 50,000. No, atakuja kugawanya pesa kwa sababu ni mmiliki wa dunia. Kwa hiyo hizo pesa wala zisiwatishe kwamba huyu mtumishi, unajua unapomwongelea Geordev watu wanaona kwamba mtumishi unamwongelea mtu anasaidia serikali, anasaidia na serikali. Kuwepo communication na serikali Geordev haimpi chochote Mungu kusema kwamba huyu kwa sababu sasa ana communication na serikali, anatumika labda na serikali au anatumika labda ana communication na watu wakubwa wa serikali, viongozi wa serikali, anajuana nao na anasaidia kuhusiana na misaada ya watu kwenye jamii. Hiyo ndio isababisha kwamba kumuona kwamba mtumishi wa Mungu. Mungu hana vipimo kwa sababu huyu mtumishi anasaidia watu. Never, never, never. Kwa hiyo nataka niwaambie kwamba shetani atatumia nguvu nyingi, atainua maajenti wake na atawapatia pesa. Nataka nikwambie rafiki yangu na Mtanzania ananitazama na dunia wanaonitazama, watu wote wanaoamini kwamba misaada hiyo, wanaamini kwamba pesa zinazokuja na misaada inayotokea kwamba inatoka kwa Bwana, lakini nataka niwaambie shetani atafanya ishara za huruma sana nyakati hizi, isipokuwa tu amelenga kuwapotosha watu, matendo na miujiza yanayofanana na Mungu. Kwa hiyo nataka tunizungumze kwamba manabii nimezungumza kwa habari ya Mwamposa pia.
Sawa, nataka nikuulize kidogo hapa swali mtumishi, ulipozungumza kuhusiana na Geordev yeye kuonana na Yesu ana kwa ana. Lakini pia kuna namna ambavyo ulikuwa umeongea kwamba wewe huongee kitu chochote mpaka Mungu aseme na wewe. Yaani anaongea na wewe kwa namna gani? Kwa sababu yeye ni mtumishi wa Mungu pia, anasema lazima kuongea na Mungu ndo alionana kwa ana kwa ana. Wewe Mungu kuongea na wewe, huwa unaonana naye vipi au huwa unasikia vipi hiyo sauti yake?
Mungu anazungumza na sisi katika Biblia, anazungumza na sisi kwa njia ya maono, kwa njia ya ndoto. Umenielewa? Kuna njia ambayo Mungu anaweza akaja kwa njia ya maono, kitu cha kwanza. Lakini pia Mungu anazungumza kwa njia ya kupitia watu. Umeelewa vizuri? Kitu cha kimungu, Mungu anaweza kukuletea watu wa tofauti tofauti usiowafahamu, usiowatambua kwa njia ya watu pia. Kwa sababu Mungu anatumia watu. Mungu haji physically. Never. Lakini pia Mungu anatumia sauti ndani ya mtu. Unajua mtu wa imani ataijua hii ni sauti ya Mungu. Hata mimi hapa unaweza ukawa unaongea na mimi hapa, ghafla nikawa ndani naisikia sauti, kwa sababu Roho wa Mungu yuko ndani yetu. Na mtu wa Mungu atamjua Roho wa Mungu na roho wa shetani. Sasa kazi iko hapa kutofautisha huyu ananena roho wa shetani ama anaongea na roho wa Mungu. Umeelewa vizuri?
Kwa hiyo mimi ninaisikia sauti ya Roho wa Mungu, Roho ya Mungu kupitia ndani yangu, kwa sababu Kristo alipoondoka duniani akasema ninaenda mbinguni, lakini sitawacha pekee, nitawaagizia msaidizi. Msaidizi nani? Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kwa ajili ya kazi gani? Anatuambia mambo ya sirini. Mambo ya sirini nini? Yaliyo kule mbinguni na mambo yatakayoendelea duniani. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo Roho wa Mungu anazungumza na sisi kwa njia ya Roho Mtakatifu ndani yetu, kwa kuisikia sauti ya Mungu. Lakini huwezi kuisikia sauti ya Mungu na kuitofautisha na ya shetani kama huna Roho wa Mungu wa kweli, kama hujajisatiti vizuri katika kumtafuta Mungu wa kweli, kama hujakaa vizuri katika neno lake la kweli. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo swala la kusema kwamba unaonana na Mungu physically, hiyo haipo. Hata mimi mwenyewe hapa, pamoja na kusema mimi sio mtakatifu sana, umeelewa, lakini siwezi kuonana na Mungu. Huo ni uongo mtume, yani uongo uliopindika. Kwa hiyo mimi sijasema kwamba nilikutana na Mungu akaniambia 1 2 3. Tunaisikia sauti ya Mungu. Ndio maana nikakwambia sauti ile ile niliyoisikia kile kipindi mpaka nikaja kupata ajali. Umeelewa vizuri? Inayoniambia hubiri, zungumza hiki, sema hiki, huu ndio majira. Naisikia sauti, naijua sauti ya Mungu ndani yangu.
Sio kuonana ana kwa ana.
Sio ana kwa ana, naisikia na inakuja kwa njia ya ishara. Na achilia tu kuisikia ndani, kuna ishara zitatokea. Hivyo unajua Mungu huzungumza kwa ishara, na ndio maana nimekwambia kuna njia nyingi ambazo Mungu anaweza kukufunulia. Kuna njia za ishara. Ishara za Mungu unaweza ukaziona kwamba Mungu anazungumza na wewe hapa, Mungu anasema na wewe hapa, lakini sio physically. Kwa mfano kama huyu mtu, unajua ukimchukua Geordev pamoja na Zumaridi, wametumwa na baba mmoja. Yaani hawa ni watu wa baba mmoja kabisa. Na Watanzania na dunia kijumla nataka waelewe kwamba shetani amepandikiza hapa, ameinua hawa maajenti. Hawa ni maajenti ambao amewatuma katika nchi ya Tanzania kulikokota kundi la Wakristo, na Wakristo wengi watapotea kupitia maajenti hawa. Ni kwa sababu ya kukataa hekima za kimungu na neno la Mungu. Na watu kwa sababu wamekubali kutabiriwa, wamekubali kumsikiliza nabii fulani, kwa sababu hawana chujio. Chujio la kumtambua nabii wa kweli ni Biblia, ambayo ndio msingi wa Wakristo. Unajua Ukristo sasa hivi umetukanishwa sana. Umetukanishwa sana, yani kuliko hata Waislamu. Waislamu ukifanya mchezo na Mungu wao unauawa mchana kweupe tu, kwa sababu wao wanaamini usilete mchezo na kuchinja kabisa. Umeona vizuri? Lakini Ukristo anasema oh, Roho Mtakatifu. Unajua watu wanamsingizia tu Roho Mtakatifu. Mungu alisema na mimi. Ingekuwa hivyo nani atajitokeza kwa Waislamu aseme nimeongea na Muhammad amefufuka pale. Mtume Muhammad amefufuka pale, amenituma sijui Waislamu. Utashangaa haumalizi hata siku. Haumalizi hata siku. Kwa sababu mtu anakuua pale anasema anaenda wapi? Anaenda ahla, anaenda kupewa, anapewa vitu fulani fulani. Umeona vizuri? Katika imani hiyo ya Kikristo. Lakini sisi kwetu tumeufanya Ukristo kuwa wa kijinga. Yani tumekuwa kama mataila fulani. Mtu tu anaibuka anasema amekula ugali jana, amekula ugali wa bamia, amechanganya na maparachichi, amechanganya na maharage usiku, akaanza kuota majozi yake kwamba alienda mbinguni. Unajua ukichanganya chakula ovyo ovyo, ukachanganya ugali mgumu, ukachanganya maparachichi, ukachanganya maharage, ukalala usiku, lazima uote njozi za ajabu ajabu. Umeona vizuri, ambazo wago unazifikiria mara kwa mara zinakuja katika njia ya njozi. Ukimchukua Geordev pamoja na nani? Ukimchukua Geordev pamoja na Zumaridi, ni watoto wa baba mmoja kabisa wanaofanana, isipokuwa wanatofautiana tu namna ya utendaji wa kazi na namna ya kipato cha fedha na namna ya viwango labda shetani alichowakabidhi. Umeona vizuri? Inawezekana Geordev amekabidhiwa level kubwa. Unajua kule, unajua shetani ana namna, yule ni bosi. Anakugawia kutokana na wewe mikataba yake ulivyoingia kule. Umeelewa vizuri? Ukiingia level fulani atakupatia nguvu hivyo hivyo, na umaarufu atakupatia hivyo hivyo, na utajiri atakupatia hivyo hivyo. Kwa hiyo Geordev pamoja na Zumaridi ni kitu kimoja tu. Ni kitu kimoja. Sababu Zumaridi na yeye anakuja anawaambia watu nimeenda mbinguni, oh nilienda mbinguni kwa baba, nimefika kwa baba pale, tena nikakutana huko nikakuta kuna magari makubwa. Mbinguni hakuna magari, hakuna Biblia inatuambia kuna magari. Eti magari yanayojiendesha. Hapana, tunaliona gari ambalo tunaliona. Biblia inatueleza habari ya gari ambalo lilimchukua nani, Elia. Lilimuisha Elia, lilikuwa ni gari la moto. Shana vizuri. Sasa huyu Zumaridi anakuja anasema kwamba alienda mbinguni, amefika mbinguni, na alipofika mbinguni akafanyaje? Akakutana na magari. Umeona vizuri? Na akakutana na magorofa. Hakuna magorofa kule. Biblia inaeleza ule mji umepamba kwa namna ya ajabu. Ngoja nikueleze vizuri na ngoja nizungumze vizuri hapo. Nazungumza na watu ambao wanaoenda kumwabudu Zumaridi, Watanzania wote na dunia yote ambao wananifuatilia hapa. Umeona vizuri? Yaani Zumaridi ni shetani ambaye ametumwa hapa Tanzania kuja kuvuruga Wakristo na imani zote.
Pamoja na kina Geordev. Ngoja nikuelekeze. Biblia inaeleza nini habari ya mbinguni? Kwanza, mbinguni hakuna ambaye ataingia mbinguni akiwa hai kabla parapanda haijalia. Ninarudia. Habari ya mji ule mtakatifu, Biblia inaeleza kwamba ule mji ni surprise kwa kila mtu siku hiyo. Hakuna ambaye atapata fursa kabla Yesu hajarudi akaenda mbinguni, akaingia, akauona ule mji, akatoka tena, akaja kwenye dunia hii ya dhambi. Narudia tena, Biblia inaeleza ule mji ni surprise kwa kila mtu. Biblia inasema tutashangaa shangaa siku hiyo. Maana tutashangaa magorofa, tutashangaa sijui, tutashangaa namna ule mji ulivyojengwa kwa elimu ya kimbingu. Sasa hakuna mtu ambaye atapata advantage, atapata exposure sijui, atapata upendeleo akatoka hapa duniani, umenena vizuri, mwanadamu kama sisi ambao tuko hapa sasa hivi, akaingia mbinguni, akauona ule mji, akawaona malaika, akaingia kwenye vyumba vile, akakagua ule mji unavyoelezwa una madini ya namna ya tofauti, barabara za dhahabu na nini na vitu kama hivi. Halafu huyo mtu akaja duniani hapa. Umeona vizuri? Nataka nikwambie Biblia haina mantiki hiyo na tafsiri hiyo, ni uongo kabisa. Biblia inaeleza kila mtu atashangaa. Hakuna mtu atakayepata advantage ya kuingia sasa hivi kule mbinguni. Umeelewa vizuri? Ni patakatifu. Hivi kama unanielewa vizuri? Yaani mtu anayeweza kukanyaga mbinguni ameshamaliza safari, yani ni mtakatifu aliyekamilika utakatifu. Ule mji, ndio maana Biblia inasema atakapouleta Yesu ule mji mtakatifu, hautashuka chini kwenye hii ardhi hii yenye dhambi. Nataka tu nikupime tu, nikupe tu hapo maneno ya Biblia inavyozungumza juu ya uongo wa shetani aliyeko ndani ya Zumaridi, huyu mwanamke ambaye anajiita Mungu. Ni shetani mkubwa kabisa ambaye amejidhihirisha hapa Tanzania kuwakamata watu. Sasa Biblia inazungumza kwamba kwa sababu ya huu mji una dhambi na watu walioko duniani wenye dhambi, atakapokuwa akiuleta ule mji hautashuka hapa duniani moja kwa moja, kwa sababu huu mji una dhambi, ardhi hii ina dhambi. Kinachofanyika ni nini? Utakaa pale angani. Biblia inasema ule mji utasimama angani kwanza, halafu hii ardhi itafunuliwa, na itakapofunuliwa ile ardhi iliyopoteza rutuba ambayo ilikuwepo kipindi cha Eden ambapo dhambi haijatokea, iliyoko chini yenye madini ambayo yamepotea, ndipo kitakachofanyika ni nini? Italetwa juu, na hii ya chini yenye dhambi itapelekwa chini kule chini kabisa. Umeona vizuri? Sasa ndipo ule mji utakapokuwa umeshuka, ndio utashuka. Yaani lazima kuwepo na hilo tendo. Sasa fikiria sasa, huyu ametoka hapa bado na dhambi zake, bado hajakamilishwa, bado hajawa katika section ya utakatifu, ameingia mbinguni. Alafu sasa cha kushangaza kitu kingine, anasema amekutana na Peter ambaye sijui ndio Petro, anataka kumuoa. Yaani mbinguni inaeleza nini? Habari ya kuoa haipo. Biblia inasema hakuna kuoa wala kuolewa kule. Hakuna kuoa wala kuolewa kule mbinguni. Tunafika kule, tutakapofika tutabadilishwa miili yetu ya kufa, miili ya kutamani wanawake au wanaume itakuwa haipo. Tutaishi kama watakatifu malaika. Biblia inasema ndipo tutabadilishwa miili yetu, tutakuwa na mwili wa